Azimio One Kenya leader Raila Odinga has sustained attacks on President William Ruto's Mambo ni Matatu, warning the president is hellbent on taking Kenya back to the dark days. Speaking in Narok County on Sunday during the Thanksgiving of ODM-nominated MCA Christine Lemein, Odinga said that Ruto plans to usurp powers of governors by taking over devolved functions. NTV Sydney Chazima has more.
ODM leader Raila Odinga has continued to pile pressure on President William Ruto to desist from making his mambo matatu remarks.
Sasa mtu anasema mimi nitakuweka wewe jela. Alafu anasema usipoweka wewe jela nitakupeleka mbinguni. Sasa wewe ndiye Mungu ambaye atapeleka watu mbinguni. Si umeona Kenya imeharibika? Si Kenya si imeharibika?
Odinga adds that those remarks are detrimental to the rule of law, adding that the president is angling to take Kenya back to the dark days.
Nataka Kenya ambaye inatawaliwa kwa njia ya kidemokrasia, serikali yenyewe inafuata sheria. Kama mtu amefanya makosa anashtakiwa, alafu yeye vilevile anajitetea, kisha akipatikana na makosa anapewa hukumu na mahakama. Kama hakuna makosa yeye anawachwa.
Haya, Bwana Spika, nilikuwa naongojea umalize.
But the president's allies read no malice in the mambo matatu remarks. Speaker of the National Assembly Moses Wetangula chided those dissuading the president from his utterances, saying the president was only being figurative.
In speech making, we have what we call imagery speeches, figurative speeches, allegories, and we also have parables. Yala alisema wale wana masikio wamesikia, wale wana akili wameelewa. Lakini tumeona wale wapinzani ambao wanapenda kupinga kila kitu, hiyo wamerukia pia. Anybody who defends the corrupt is an enemy of the people of Kenya.
Odinga, who was in Narok for the Thanksgiving of ODM-nominated MCA Christine Lemein, also warned Narok Governor Patrick Ole Ntutu against frustrating Azimio parties in the county. Odinga accused Ntutu of undermining ODM, which he claims is the majority party in Narok.
Sasa huyu gavana wa hapa Narok naonekana yeye bado wanalala sana. Alafu yeye anaongea na juu yangu kama mimi ni milika yake. Shenzi sana. Sasa ni mtu mjinga. Anaongea juu ya ODM ati watu waache toke ODM waende sijui wapi. Yeye alijua ODM iliundwa wakati gani? Alikuwa wapi yeye?
Sydney Chazima, NTV.